Sasa Kenya ina kabila la 43 baada ya wamakonde 1076 kupata vitambulisho. Rais Uhuru Kenyatta aliyeongoza hafla hiyo huko Msambweni katika kaunti ya Kwale amewataka wamakonde kuwajibika. Lakini kama mwanahabari wetu Francis Mtalaki anavyoripoti, siasa pia zilitawala katika hafla hiyo.
Sasa ni rasmi, jamii ya Wakonde inaingia katika kumbukumbu la makabila ya taifa la Kenya baada ya Makonde 1076 kujipatia vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa.
Tulichokingoja kimeletwa, sasa kazi kwetu utuone kama ni wabaya au ni wazuri.
Hili lilifungua ukurasa wa mahitaji, jamii ya Wakonde wakitaka wenzao wa Pemba kutambuliwa pamoja na Waranda walioko humu nchini.
Hatuna ardhi tulio wengi. Pili, hatuna kazi kwa sababu sisi tulizuiliwa kwa sababu ya kitambulisho.
Tungeomba wenzetu wa Pemba na Warwambizi pia nao wameishi kama vile hao wameishi.
Wale wazee ambao wamefikisha miaka waandikishwe wote, na ndio hawa pia waweze kuanza kupata pesa yao ya wazee kama Wakenya wenzao.
Tusikubali, tusidanganywe, wakati wa hadithi umekwisha, sasa ni wakati wa vitendo.
Kisha siasa za Jubilee na upinzani zikasheheni, ye ni nani anayemiliki ngome ya siasa za Pwani?
Na tumesikia yale maneno ya fitina na tumesikia maneno ya uchochezi.
Lakini kwa sababu kutoka hapo mwanzo walipoletwa hapa duniani walipoahidi kazi moja tu, kwamba urongo ukasikize zaidi kuliko ukweli. Wakati ukweli wavaa viatu, urongo huwa mkwenda mpaka warudi. Ndivyo wanavyojua.
Lakini hili lote ni kwa minajili ya siasa za mwaka 2017. Kando na swala la Wamakonde, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumzia mengi kuhusiana na vita dhidi ya madawa za kulevya, akisema kuwa washukiwa zaidi watakamatwa katika siku zijazo. Francis Mtalaki, KTN News, Msambweni, kutoka kaunti ya Kwale.